Heavyweight, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri.
Uko poa kabisa.
Ya, niko poa kabisa.
Bwana, siku ya jana mchezo wa ligi kuu kati ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Tanzania Prison, mchezo ambao watu wengi hawakutarajia kile ambacho kilichotokea, ushindi wa bao moja, bao ambalo limefungwa katika dakika za jioni. Dar es Salaam Young Africa kwa siku za hivi karibuni hatujazoea kupata matokeo ambayo wameyapata katika mchezo wa jana. Unahisi ni sehemu gani zaidi mwalimu Pedro Goncalves alifeli ama alishindwa kuiamua mechi mapema?
Ya, kwanza kabisa mimi binafsi niweke tu wazi kwamba siamini kwamba mwalimu alifeli, ila nachoamini ni kwamba Tanzania Prisons walikuja na game plan nzuri, kwa sababu ukitaka kupima kama mwalimu amefeli au amefaulu, unatakiwa pia uangalie jinsi ambavyo timu ambayo tuseme imekuwa determined kama imefeli huwa inacheza vipi, ina ubora gani na vitu kama hivyo. Then kupitia huo ubora unapata kujifunza kwamba ni namna gani hiyo timu inaweza kuzuilika kulingana na ubora wake. Yaani namaanisha Yanga ni timu ambayo iko direct na fast kwenye transition. Timu kama Yanga zinakuwa zina harakati nyingi ambazo zinafanywa na wachezaji mmoja mmoja, mwenye mpira na asiyekuwa na mpira, yani kunakuwa kuna movements zinaendelea kwa ajili ya kustretch defense na vitu kama hivyo, ndio tunakuwa tunaziita zile fast direct transitional teams ambazo zinakuwa zinapenda sana kushambulia kwa kasi na kwa haraka. Kwa hiyo timu kama hizi kuna namna yake ya kuweza kudhibiti, kitu ambacho ndo alikifanya Shadrack Nsajigwa. Team design ya Yanga zina namna yake ya kuweza kudhibiti kwa kuhakikisha unawanyima muda na nafasi ya kuweza kushambulia kwenda mbele. Unanielewa?
Na kupata kabisa.
Yeah.
Ni sehemu gani hapo hapo tu kwa Shadrack Nsajigwa ambapo katika mchezo wa jana uliona alikuwa imara zaidi mpaka kufanya mchezo huo kwenda dakika za jioni kabisa watu ndo wanaenda kuiamua mechi?
Yes, sehemu gani sasa ndo swali zuri ambalo naelekea kulijibu ni kwamba unapocheza na timu kama Yanga ambayo nilikuwa nakupa kwa kifupi sifa zake, namna nzuri ya kuzuia ni kuhakikisha hawachezi kwenye ule ubora wao ambao wanazoeleka. Miongoni mwa sifa ambazo zinatambulisha timu kama Yanga ni pamoja na uwezo mkubwa wa kushambulia eneo ambalo lipo nyuma safu ya ulinzi, ambalo kwa timu kama Tanzania Prisons kiuzani na Yanga ni tofauti. Approach nzuri zaidi ni kuhakikisha hautengenezi hilo gap kwenye safu ya ulinzi. Tuseme umbali wa safu ya ulinzi na goli lako, sio idea nzuri sana kutengeneza hilo gap, au kwa watu wengi wanatumia neno high defensive line, yani kwamba safu ya ulinzi inakuwa mbali sana na safu ya tuseme namaanisha na goli lako ile kunakuwa kuna space kubwa pale, sio, unanielewa? Idea nzuri ni kuhakikisha hautengenezi hilo gap, kwa sababu ukilitengeneza ni rahisi sana Yanga kuweza kutumia hilo gap, kwa sababu wana viungo ambao wana uwezo wa kusogeza mipira mbele, kupiga pasi nyuma ya hilo gap, na wachezaji kama Prince Dube ambao wana uwezo wa kunufaika na hilo eneo. Kwa hiyo jambo la kwanza alihakikisha ile safu yake ya ulinzi haitengenezi sana mazingira ya kukaa mbali sana na lango. Kunakuwa kuna ka distance kadogo sana ambako hakawezi kutosha kwa Yanga kuweza kuexploit, kwa sababu hata akipigwa hiyo mipira kuna possibility goalkeeper akafika kwa wakati. Hilo ni eneo la kwanza, lakini eneo la pili unawadeny ile space and time, muda na nafasi. Umeelewa vizuri? Kwa kuhakikisha unatengeneza compactness, maana yake muunganiko mgumu wa kiulinzi vertically, kwamba kuhakikisha timu inakuwa imejikusanya eneo moja kwa ajili ya kuhakikisha unaziba lile eneo la katikati na kuwalazimisha waende zaidi maeneo ya pembeni, kuwanyima ile hatari yao ya moja kwa moja, kwa sababu wakienda pembeni watahitaji tena kurudi katikati ili kuweza kufunga mabao. Kwa hiyo unawalazimisha kucheza katika maeneo haya. Lakini horizontal compactness, maanake safu ya ulinzi, safu ya kiungo na safu ya ushambuliaji zinakuwa karibu karibu, kutengeneza muunganiko mgumu na kuwanyima wachezaji wa Yanga muda wa kuweza kuamua wakiwa na mpira. Alafu jambo la tatu, kuzuia timu za hivi ambayo naona pia Shadrack Nsajigwa aliifanya ni kwenda kumatch ile spidi yao na spidi yenu. Wao wakiwa na mpira, spidi yao ya kuprogress mashambulizi inatakiwa imatch na spidi yenu ya kuweza kucounter yale mashambulizi, na ndio maana Katika hizo harakati kulitokea fouls ambazo miongoni mwa incidents ni pamoja na foul ambayo ilifanywa na Mutinda, Michael Mutinda, ambayo ilienda kuzalisha goal scoring opportunity kwa upande wa Yanga. Alikuwa anajitahidi kwenda kumatch ile speed, kasi ya kupokonya mipira, hakutaka kumruhusu Allan Okello aweze kupata maamuzi sahihi. Kwa hiyo alikuwa anamharass ili asiweze kupata nafasi ya kupiga pasi. Kwa hiyo kilichotokea akajikuta amefanya nini? Madhambi.
Ndio.
Ushanielewa? Madhambi ambayo yameenda kunufaisha Yanga kutokana na ulinzi wa mlinda wa goalkeeper.
Ndio.
Sijui nitumie kauli gani, yani udhaifu wa goalkeeper, udhaifu wa mlinda lango.
Wa goalkeeper.
Na huyu Musa Mbisa amekuwa na hii changamoto. Changamoto yake kwenye goalkeeping ni imezidi kwa sababu katika mchezo ambao Tanzania Prisons walishinda kwa mabao 3-2 dhidi ya Namungo, Tanzania Prisons probably walikuwa nyumbani. Alifanya pia makosa ya design hii, alikamata mpira akauachia, baadaye ule mpira ukazalisha bao, simeelewa.
Ndio.
Lakini katika mchezo dhidi ya Mbeya City, Mbeya Derby, Tanzania, Mbeya City walipoteza kwa mabao 2-1. Hilo bao moja pia alifanya mistake za design hii pia alitema mpira kwenye eneo ambalo hakupaswa kuutema na kusababisha bao.
Kwa ni mwendelezo wa matukio yale yale. Tena. Ndio.
Kwa hiyo kwa jana pia of course, kwa sababu nimeona kuna mijadala azifu kama kuna namna na nini, labda akafanya makusudi. No, huyu uzembe wa design hii uko nao, kwa hiyo ni kama anafanya marudio tu, na of course huyu ndo ameenda kuruin ile mbinu zote za Shadrack Nsajigwa ambazo alizi-implement katika mchezo, kwa sababu timu ilikuwa ile Tanzania Prisons ilikuwa imesha kimbinu imeshafanikiwa kuwadhibiti Yanga wasiwe na hatari, kwa sababu Tanzania Prisons safu yake ya ushambuliaji sio nzuri sana.
Ni mwendelezo. Wa mchezo.
Wamefunga goli 8 tu probably. Ni KMC ambao wako chini kabisa ya msimamo, ndio wamefunga goli chache zaidi, goli 5, wanafuatiwa na Tanzania Prisons goli 8 nadhani na Mashujaa.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo mistake ya Musa Mbisa ndio imeenda kuruin mchezo.
Ndio.
Lakini kuhusiana na ile incident ya foul, kwangu mimi 100% ilikuwa ni foul, ingawa somehow light inaweza ikatafsirika nyepesi, lakini ni foul ya wazi, kwa sababu Allan Okello kwanza alichofanikiwa ni kuhakikisha ameuficha mpira na kumzuia opponent asiweze kuufikia ule mpira.
Ndio.
So the best way kuufikia mpira kama ataamua kuuchallenge hivyo hivyo, kwanza ni kuanza kuucheza mwili wa Allan Okello. Kwa hiyo akastretch ule mguu. Kitendo cha kustretch ule mguu maana yake ana block hata ile njia ya Allan Okello kuweza kupita. Kwa hiyo automatically anakuwa amemfanyia madhambi Allan Okello na kumzuia asiweze kuendelea na harakati zake za kwenda kushambulia. Kwa hiyo of course it was a clear foul tunasema.
Ndio.
Kwa hiyo ile kwangu haina shaka. Kwa hiyo kimbinu Yanga hawakufeli, lakini Tanzania Prisons walihakikisha wanazuia ile hatari ya Yanga ya moja kwa moja kwa kuhakikisha wanawanyima nafasi pamoja na muda wa kuweza ku progress yale mashambulizi, kwa sababu ni direct team.
Ndio.
Hizi team za hivi zinataka tu nafasi ndogo, wanaweza kutumia kupiga pasi chache na kuweza kukufunga. Kwa hiyo namna nzuri ni kuhakikisha, na kila timu ambayo unaijua ina ubora wake. Huo ubora ukiustadi vizuri una uwezo wa kuuzuia.
Ndio. Wa kuzuia. Ndio.
Kwa hiyo of course kwa kiwango cha Yanga walichokionyesha jana kinatokana pia na jinsi ambavyo ubora wa kimbinu wa Tanzania Prisons ambao wame implement.
Manake mwalimu Msajigwa alifanya vizuri katika kiwanja chake cha mazoezi kwa kuwasoma Dar es Salaam Young Africa.
Yeah.
Lakini tukirejea hapo hapo, mchezaji ambaye ameingia kutokea benchi Depu, ni kama mabeki wa Tanzania wameshindwa kujua namna gani ya kumzuia. Anaingia kutokea sabu na anaipatia Dar es Salaam Young Africa bao na kuwa mchezaji bora wa mchezo. Unamzungumziaje kwanza Depu?
Yes, kwanza kabisa nikiwa nakuja kumzungumzia Depu, nimpongeze huyu Pedro kwa sababu of course ni miongoni mwa mwalimu ambaye anakutana na changamoto sana za kusemwa semwa, lakini binafsi yangu na mrate ni mwalimu fulani mwenye uwezo wa kujua mchezo unahitaji nini, kwa sababu yule aliingia kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji akitoka Mohamed Damaro.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ina maana alipunguza kiungo mkabaji na kuongeza mshambuliaji, kwa sababu alikuwa ana demand zaidi mabao au bao ambalo litaenda kuseparate mchezo.
Ndio.
Kwa hiyo alihitaji namba kubwa kwenye eneo la Tanzania Prisons ili kucapitalize au kuendana na ile namba kubwa ya defense ambayo Tanzania Prisons Waliingia, na kwa sababu of course Doto Shabani alikuwa anacheza kama kiungo, lakini alikuwa muda mwingi alikuwa anarudi kutengeneza mstari mmoja wa kiulinzi na walinzi wa kati ambao walikuwa wanaunda eneo la kiulinzi la Tanzania Prisons.
Wanayo.
Kwa hiyo ina maana walikuwa wanakuwa na wachezaji wengi, na ukijumlisha na safu ya kiungo ambayo inacheza karibu kabisa na safu ya ulinzi, Tanzania Prisons walikuwa wengi sana nyuma ya mpira pale ambapo Yanga walikuwa wanaunda mashambulizi yao. Kwa hiyo ilikuwa inawapa wakati mgumu Yanga kutengeneza nafasi kutokana na huo ufinyu wa maeneo ambao Tanzania Prisons waliucreate moja kwa moja.
Ndio.
Na ili sometimes ili uweze kutengeneza hiyo, unajua Depo anaweza akakuofa vitu vingi. Kwa mfano zile cross za pembeni na kwa sababu lazima utakuwa ukishakuwa timu imejaa katikati utakuwa forced kwenda wide, yani kucheza zaidi maeneo ya pembeni.
Jaribu kuwatanua.
Kwa hiyo yes, zile crosses na nini mtu kama Depo anaweza akazicheza. Kwa hiyo mwanzo nilihisi kwamba huyu anapoingia maana yake kwenye ile mipira ya juu na vitu vingine kama hivyo atakuwa mtu ambaye atawasumbua sana Tanzania Prisons. Sasa kuingia kwake kukaongeza ile namba kubwa kwenye eneo la ushambuliaji, na ndio maana wakati hata attempt inafanywa ile rebound au second ball ambayo imetokana na goalkeeper kutema ikamkuta kwenye nafasi nzuri, kwa sababu ili uweze kukutana na second balls kwenye box, miongoni mwa jambo muhimu ni kuhakikisha kwanza unakuwa na wachezaji wengi kwenye penalty box, kwa sababu ukiwa tuna wachezaji wachache automatically ile timu ambayo ina defend inaweza ikawa na useme faida ya kuwahi zile second balls ambazo zinajitokeza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unapokuwa na wachezaji wengi ndani ya box ndo faida yake miongoni mwao ndo hiyo, kwa sababu unawafanya wale wapinzani kushindwa kujua mtu gani wanammark, na ni rahisi sana kuweza kumwacha mtu free kwa sababu mpo wengi. Lakini ukirudi kwa Depu mwenyewe, Depu amekuwa mtu ambaye ana uelewa wa kujua wapi kuna nafasi, asimame sehemu gani, kuanticipate labda mpira unaweza ukatua hapa na vitu vingine kama hivi, kwa sababu unajua sometimes mshambuliaji anapokuwa yuko kwenye position nzuri na kutap into mpira kwenye kuingia kwenye goli labda kwenye close range na nini, watu wasichukulie kama ni kakutana na mpira rahisi amefunga.
Ndio.
No, mchezaji mzuri au mchezaji bora, achana na mzuri, mchezaji bora anapaswa kuwa na uelewa wa nafasi, tunaita spatial awareness.
Wa kunusa zile hatari. Ndio.
Spatial awareness kwamba nikikaa hapa probably mpira unaweza ukanikuta kwenye ile eneo na nikafunga, kwa sababu labda pale kuna fulani, pale kuna fulani. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwanza teammates wako walipo jiposition, si umeelewa?
Ndio. Nakupata.
Alafu uwe na uwezo wa kunusa, wa kutambua kwamba nikikaa hapa kuna possibility goalkeeper akapigiwa free kick ya moja kwa moja akatema nikakutana nao na vitu vingine kama hivyo.
Kama
Na hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, uwe very quick kwenye maamuzi, unakuwa quick and accurate, manake unakuwa una kasi lakini vile una ufanisi.
haraka sana. Ndio.
Kwa hiyo amekuwa na kasi na ufanisi, amefika kwa wakati na ameweza ku convert kwenye close range, ingawa kuna watu pia wangeweza kukosa kwenye eneo kama lile kwa sababu ya pressure na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye anaonekana ana uwezo wa kufunga, na mimi ndo napenda washambuliaji wa design hiyo.
Ndio.
Napenda mshambuliaji ambaye anakuwa ana harakati nyingi sana kichwani kwake, kitu ambacho kinamfanya kuweza kufunga mabao kama yale, kwa sababu mabao kama yale yanakuwa ni rahisi kufunga mabao 10, 15, 20, kwa sababu unakuwa una harakati nyingi kichwani, unajua mpira tofauti na yule mtu ambaye anatafuta solutions kwa njia ngumu, akokote mpira aende apige shuti na nini.
Ndio.
Of course atafunga mabao makali, lakini ni ngumu sana kukupa mabao mengi mwisho wa msimu.
Ndio.
Unaweza kushangaa amefunga magoli manne matano mazuri, lakini asikupe mabao mengi.
Ndio.
Lakini ukiona mshambuliaji anafunga goli 10, goli 8, goli 11, goli 20, unajua ana vitu vingi ambavyo vinatambulisha game yake, ikiwemo finishing ability, uwezo wa kukaa kwenye position nzuri na mambo mengine kama hayo, kuanticipate na vitu vingine kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye nafikiri atawasaidia Yanga. Kwangu mimi sina mashaka naye kabisa, ingawa watu wanamwunderrate kwamba kwenye mechi kubwa haperform na nini, lakini kuna factors nyingi ambazo zinamtambulisha mchezaji kiuchezaji, kwa sababu ili mchezaji sometimes unaweza kukuta safu nzima ya ushambuliaji siku hiyo imekuwa down, lakini akatafutwa mtu mmoja tu wa kuwa appointed na ikaonekana yeye ndo
Ndio. Ndio. Akawa hatari zaidi.
labda yani yeye ndo akaonekana wa kulaumiwa, wakati safu nzima ya ushambuliaji imefeli.
Ndio.
Sio, unanielewa vizuri?
Pata sasa.
Yes, kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana Depu, na sina shaka naye hata Hata kidogo kwenye uwezo wake wa kufunga.
Ni kulingana na ulivyomuelezea, manake wewe ni miongoni mwa watu ambao unamkubali Depu.
Yeah, of course ni mchezaji mzuri na mimi sina shida naye, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuisaidia Yanga na sioni kama ni usajili mbaya, ni msajili ambao unaendana na mahitaji, kwa sababu kwanza nikikurudisha nyuma, Yanga ilikuwa ni miongoni mwa timu ambazo zina wastani wa kupiga cross nyingi zaidi, lakini conversion rate yake kwenye hizo cross ilikuwa ndogo. Kwa hiyo ukipata mtu ambaye ana uwezo wa kuziconvert, kwa sababu ile ability yake nyingine kubwa ni uwezo wa kupiga mipira ya vichwa. Walihitaji mshambuliaji wa design hiyo ili kuweza ku capitalize. Lakini kingine ambacho nimekipenda, wamekwenda kuchagua kitu ambacho kilikuwa hakipo kwenye timu. Wana washambuliaji wawili, Prince Dube na Depu. Anachokiofa Depu ni tofauti na anachokiofa Prince Dube. Kwa hiyo unapokuwa na machaguzi ya mimi napenda sana machaguzi ya kiufundi. Anachokupa Depu sio hicho hicho ambacho anatakiwa akupe Dube. Lazima kuna game ambayo itamhitaji Depu, alafu kuna game ambayo itamhitaji zaidi Dube. Kwa hiyo unapokuwa na washambuliaji wawili wenye sifa ambazo hazifanani sana, inakuwa rahisi kuweza kutotabirika, lakini kumpa mwalimu machaguzi mengi ya kiufundi ya jinsi ambavyo anaweza kwenda na mbinu zake. Sio, unanielewa vizuri? Tofauti na ukiwa na wachezaji wanne watano ambao wana sifa moja, inaweza ikawa inampa ugumu mwalimu kubadilisha mbinu, wachezaji kuadapt kwenye mbinu mpya, wapinzani kukutabiri na kuweza kukuzuia kirahisi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri sio mchezaji mbaya kabisa, wala sioni kama uwepo wake pale Yanga una shida yoyote. Ni mchezaji ambaye imagine jana akaenda kuamua mechi ngumu, kwa sababu possibility ile game ingeweza kwenda kumalizika kwa bila bila. Yeah, kwa hiyo ni mchezaji mzuri.
Shukrani sana.
Nashukuru, asante sana.